Nyambene, kaunti ya Meru. Asili ya mmea unaotajwa na wengi kama dhahabu ya kijani kibichi. Wengi wafahamu kuwa sekta hii ya kilimo cha miraa huwajumuisha watoto wa kiume wanaoshiriki kuchuma mmea huu. Kinyume na namna wengi wanavyoamini, watoto wengi hugeukia sekta hii si kwa sababu ya kupata hela kwa urahisi, bali kusambaratika kwa ndoa kati ya wazazi wao huchangia pakubwa. Kijana huyu tunayemuita James Kaume aeleza kilichosababisha awe mchuma miraa.
Mimi nilikuwa shule, nikatoka shule, babangu na mama wakakosana. Wakati nilienda kwa baba yangu akakataa kunisomeza. Sasa ndivyo nikaona wacha nikuje nikasume miraa ili nipate pesa.
Japo shule nyingi huwa na idadi kubwa ya wanafunzi kutoka chekechea hadi darasa la tano, idadi hii hupungua watoto wanapoendelea na masomo na kukua kiumri. Asasi nyingi pamoja na serikali zalaumiwa kwa kuangazia sana swala la mtoto wa kike na kumtelekeza yule wa kiume. Kwa sasa wanafunzi wa kiume wanaoasi elimu wanawazidi wale wa kike.
You find that in our society, boys, the community, when they lose, the parents separate. Traditionally here, the boy is left to the mother, I mean to the father, and the mother goes away, the father marries another wife, and mostly the ones that are really affected are the boys, because sometimes they will be pushed out and they are neglected.
Asasi hii yazitaka idara husika kuwajibika katika kuhakikisha kuwa watoto wa kiume wanalindwa kama wale wa kike ili wote wapate haki yao ya elimu. Alex Kiarie, QTV.